Maafisa wa usalama katika ukanda wa mashariki ya Kenya wanadai kuwa kuna ongezeko la wanafunzi wa kike wa vyuo vikuu kutumika katika usafirishaji wa dawa za kulevya kutoka nchi jirani ikiwemo taifa ya Ethiopia. Kwa mujibu wa kamishna wa ukanda wa mashariki Henry Rotich, wauzaji wa dawa za kulevya wanawavutia wanafunzi wa kike kwa ahadi za faida za fedha na maisha bora. Aidha, Rotich aliwaonya kutojihusisha katika usafirishaji wa dawa za kulevya kwani huenda ukakamatwa na kuhukumiwa kifungo gerezani.
Yule dada alikuwa hapa, mulisikia amesema ya kwamba, and by the way, sijui kama ni kweli ama ni kwa udhani, alisema kwamba mkiwachana na mzee unaenda kule kwa bar, mnakunywa pombe na marafiki yako, mnashikana, mnaenda kunyorosha mzee nyumbani. Ni kweli ama ni because kama ni kweli, it is a very dangerous trend. Na mi naomba Mungu tu idea kama hiyo isifike huko kwetu, kwa sababu wazee sasa watajipata shida sana. Let me also believe that I've realized most of my officers, the Ngao in Mbeere South, are lady officers.